Upande wa mapato tumefanikiwa kuongeza makusanyo ya mapato ya ndani kutoka shilingi bilioni 118 mwaka 2021/22 hadi kufikia bilioni 176 mwaka 2020, mwaka huu uliopita. Lakini mkoa kwa upande wa forodha, makusanyo ya forodha yamepanda kutoka shilingi bilioni 100, nadhani ndio hiyo, bilioni 160 mwaka 2023/24 hadi kufikia bilioni 240 mwaka huu ambao ndo tunaenda kumaliza. Mapato haya ya halmashauri haya yamepanda kwa zaidi ya shilingi bilioni 80. Kwetu sisi ni hatua na mafanikio makubwa ya kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais, lakini na kutimiza wajibu wetu. Nichukue nafasi hii kurejea kukupongeza sana meneja wa Mamlaka ya Mapato mkoa pamoja na wasaidizi wako kwa kazi kubwa mnayoendelea kuifanya. Kwa upande wa halmashauri, mapato ya halmashauri zetu yameendelea kukua kutoka shilingi bilioni 28.3 mwaka wa fedha wa 23/24 hadi kufikia bilioni 35.1 mwaka wa fedha ambao tumeumaliza juzi. Na hii ni sawa na ongezeko la zaidi ya bilioni 6.78 hivi, ongezeko ambalo kwetu kwa mwaka mmoja ni ongezeko kubwa sana. Hongereni waheshimiwa wakuu wa wilaya, hongereni wakurugenzi kwa kazi nzuri, na malengo ya mwaka huu yameongezeka zaidi. Kazi kwenu kwenda kupambana, na sina mashaka na Mheshimiwa RC kwamba hilo ni sehemu ya wajibu ambao unajua unaujua vema.
Kama ambavyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa mstaafu ulivyosema, imefanya kazi kubwa sana katika eneo la mapato, na takwimu zinaonyesha mwaka 21/22 makusanyo kwenye halmashauri zetu za mamlaka za serikali za mitaa ilikuwa bilioni 26.7, lakini mwaka huu tumefikia karibia bilioni 35.1. Haya ni mapinduzi makubwa sana. Lakini kwenye upande wa wenzetu wa TRA walikuwa na bilioni 140.3 mwaka 22/23, lakini leo tunazungumza makusanyo ya bilioni 240.1. Kwa kweli ni kazi kubwa ambayo imefanywa chini ya usimamizi wenu. Lakini tumepata mafanikio makubwa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Tunaona iko miradi mingi ambayo imekamilika kutokana na usimamizi wenu. Lakini tumepata mafanikio pia ya kuweza kusimamia maendeleo ya watu, lakini hususan zile sekta ambazo zinagusa maisha ya wananchi. Lakini kubwa zaidi, tunajisikia faraja na tunajisikia fahari kwamba tunakuja katika mkoa tukiukuta mkoa uko imara, mkoa uko salama, viongozi, watumishi pamoja na wananchi na wadau mbalimbali wa maendeleo wakiwa wamoja, wameshikamana katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Matunda hayo hayakupatikana kimiujiza, bali ni kutokana na uongozi madhubuti, uongozi bora ambao ulikuwa unatolewa chini ya kaka yangu Daniel Chongolo, lakini akisaidiwa na katibu utawala wetu dada yangu Happiness Seneda, hali kadhalika pamoja na viongozi wengine. Kwa hiyo hongereni sana kwa kazi kubwa ambayo mlioifanya. Mimi pamoja na wenzangu tunawaahidi kwamba haya yote ambayo mmeyafanya, mmeyatekeleza katika kipindi chenu chote pamoja na viongozi wengine waliopita, tutaendeleza haya maguli ili kuweza kuharakisha kasi ya maendeleo ya mkoa wa Songwe, lakini hali kadhalika kuweza kukidhi matarajio ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.